Hujambo na karibu. Kama nilivyokuwa nimewatangazia hapo awali, jana Februari 20 mwaka 2025, tulifanya mkutano wa wadau wa usafi wa jamii katika hoteli ya Entumo, Uthiru Corporation, mkutano uliokusanya wadau mbalimbali wa sekta ya usafi kutoka kaunti za Nairobi na Kiambu pamoja na viongozi wa serikali na jamii. Tunayo furaha kutangaza kuwa mkutano huu ulikuwa wenye mafanikio makubwa. Mkutano uliowaleta pamoja viongozi na wadau muhimu waliotoa michango yao kuhusu njia bora za kuboresha usafi wa jamii na usimamizi wa taka. Katika mkutano huo, tulijadili changamoto zinazokabili sekta ya usafi, ikiwemo ni pamoja na 1. Ukosefu wa ushirikiano kati ya makampuni ya usafi na serikali ya kaunti. Ilibainika kuwa moja ya changamoto kubwa zinazokumba sekta ya usafi ni ukosefu wa ushirikiano wa karibu kati ya makampuni ya usafi na serikali za kaunti. Tulikubaliana kuwa ili kuhakikisha huduma za ukusanyaji taka zinafanyika kwa ufanisi, serikali za kaunti zinapaswa kushirikiana na kampuni za usafi kwa kuanzisha mfumo wa mawasiliano na uratibu wa shughuli za usafi. Serikali za kaunti zitahitajika kutoa mwongozo wa maeneo ya kutupa taka, wakati wa ukusanyaji taka na namna bora ya kushughulikia taka zinazoweza kurejeshwa, recycling, na zile zisizoweza kurejeshwa. Pili, utambulisho wa kampuni za usafi kupitia alama kwenye nyumba. Ili kuhakikisha uwazi na kurahisisha utaratibu wa ukusanyaji taka, kila kampuni ya usafi itahitajika kuweka alama za utambulisho kwenye milango ya nyumba au majengo anayohudumia. Hii itasaidia wakazi kujua kampuni inayohusika na eneo lao na kurahisisha ufuatiliaji wa huduma zinazotolewa. Tatu, usalama wa wafanyikazi na usafi kwa kuwapa mavazi maalum. Usalama wa wafanyikazi na usafi ni jambo la msingi linalopaswa kupewa kipaumbele. Tulikubaliana kuwa wafanyikazi wa usafi wanapaswa kupewa mavazi rasmi ya kazi kama vile reflectors, aproni na gloves za kinga ili kuhakikisha usalama wao wanapokuwa kazini, hasa wakati wa kufanya kazi kwenye barabara kuu na maeneo yenye hatari. Pia, kampuni za usafi zitahitajika kuhakikisha kuwa wafanyikazi wao wanapatiwa mafunzo ya usalama wakiwa kazini, ikiwemo namna ya kushughulikia taka hatarishi bila kuhatarisha afya zao. Ungana nami Daniel Jonathan katika makala yetu ya usafi na mazingira hapa Kifagio Media Team kila Ijumaa nikikuletea makala ya mkutano huu moja kwa moja kutoka kwa studio zetu.
Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka.